Hii ni siku nyingine tena, karibu tena mpenzi msikilizaji kusikiliza simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa sehemu ya 27. Tujikumbushe kidogo sehemu ambayo tuliyokuwa tumepita. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Awadhi na Catherine walikuwa wanakwenda katika hoteli ya Savosh Pelata Hoteli kwa ajili ya kwenda kumuona Mzee Maliki Bolenge. Na sasa walikuwa wamefika katika eneo hilo. Kisha wanamuona Mzee Maliki Bolenge akiwa amezungukwa na warembo katika eneo la kuogelea. Je, ni kitu gani ambacho atakifanya baada ya kumuona Mzee Maliki Bolenge akiwa mbele yao? Wote walikuwa tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa tuendelee na simulizi hii ambayo imetungwa na kuandikwa na Sultani Uwezo. Anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Napatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Pia nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili uweze kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Sasa hivi tuko mwisho mwisho kabisa wa simulizi hii. Kwa hiyo usiache kusubscribe ili uweze kupata simulizi mpya ambazo zitaanza hivi karibuni. Sasa tuendelee. Kwisha habari yako Mzee Maliki, aliongea Awadhi huku akivuta kiti. Karibu kaka, hapa tuna huduma mbalimbali, chaguo ni lako. Alifika msichana mmoja na kumkaribisha Awadhi. Sihitaji chochote hapa, macho yangu ni burudani tosha, Awadhi alimjibu huku akiketi. Yule msichana akona sababu ya kuendelea kukaa pale, aliamua kuondoka huku akimbinulia midomo Awadhi ambaye hakujali chochote, kwani kichwa chake alikuwa anapanga mipango ya jinsi gani ya kumwangamiza Mzee Maliki Bolenge na si vinginevyo. Na dakika chache baadaye aliwasili mtu ambaye alikuwa ndani ya vazi jeusi ambalo lilikuwa limemfunika karibu mwili wake wote na kuachia macho yake tu. Na baada ya Awadhi kumuona mtu huyu alitabasamu sana, kwani alikuwa ameshamtambua kwamba binti yule alikuwa ni Catherine, binti muuaji mwenye barakoa. Awadhi alipokea ujumbe kutoka kwa kijana wake ambaye pia ni miongoni mwa vijana wa Mzee Maliki Bolenge. Alileta ujumbe huo alikuwa mhudumu wa hoteli ambaye alikuja akiwa na glasi ya maji iliyokuwa imefunikwa kwa karatasi laini, yani tishu, kisha akamkabidhi Awadhi. Mbona sijaomba ya maji? Awadhi alimuuliza huyo mhudumu. Usinichoshe, kuna ujumbe kwenye hiyo tishu, soma kisha ufanyie kazi, mhudumu alimjibu na kuondoka kwa mbwembwe. Ujumbe? Alijiuliza huku akiwa anafungua. Kaka, mazingira si rafiki hapa, hivyo kuweni makini. Naona bosi ameelekeza watu wake kumfuatilia kila mtu aliyekuwa anaingia humo ndani, hivyo jihadhari kwa sasa. Kwa sasa elekea chooni kaianze kazi yako huko. Baada ya kusoma ujumbe ule alimtazama Catherine alipokuwa, kisha akatoa simu yake na kumtumia ujumbe mfupi tu. Na kwenda chooni kuanza kazi, naomba unilinde. Na baada ya dakika chache ujumbe ulirudi. Niko makini na kazi yangu. Awadhi aliinuka na kuelekea chooni. Huko alichokifanya alianza kuitafuta namba 17 ambayo alihisi ni mlango. Alizunguka vyovyote, lakini hakuweza kuona mlango wenye nambari zaidi ya michoro ambayo ilikuwa inawakilisha wanawake, wanaume na walemavu pekee. Ina maana gani sasa? Mbona sielewi, au nimeuzwa nini? Awadhi akiwa ameshika kidevu chake huku macho yake yakiendelea kuyakagua maeneo ya mle chooni, akiwa bado anatafakari juu ya namba 17. Mara akatokea mfanya usafi akiwa na vifaa vya usafi. Na alipomtazama vizuri mavazi yake, kuna kitu alikiona kwenye vazi lake. Ndio nini sasa? Mfanya usafi na namba hii kuna uhusiano gani? Alijiuliza Awadhi. Na wakati huo huo kuna ujumbe ulikuwa umeingia kwenye simu yake. Kaka, huyo sio mfanya usafi, ni mtu wa Mzee Maliki Bolenge, hivyo anza naye kabla haja kuanza yeye. Alimaliza kusoma ujumbe ule, kisha akarudisha simu mfukoni. Alimfuata yule mfanya usafi ambaye fulana yake ilikuwa nambari 17, akiwa busy kufanya usafi. Alikuwa anaimba nyimbo za kujiliwaza huku akipiga mlunzi. Wewe ni mfanya usafi kweli? Awadhi alimuuliza huku akiwa amemkwida kabali ya shingo huku akimkandamiza ukutani. Ndio, kwani wewe ni nani mpaka unitilie mashaka?
Kijana huyo alimuuliza huku akijaribu kujinasua mikononi mwa Awadhi ambaye alimbana sawa sawa. Jibu swali langu haraka sana kabla Israeli hajachukua roho yako kwa ukaidi wako. Lilikuwa ni tukio la kushukiza, kwani wakiwa hawana hili wala lile, kuna mtu mwingine ambaye ni msichana alianguka mbele yao huku akivuja damu mgongoni. Awadhi alipoangalia kule alikotokea msichana huyo, alimuona Catherine akipotea, hivyo alijua maana yake. Kumbe fanya usafi mko wengi naona, lakini utambue kuwa mimi sio mtu wa kawaida, ndio maana mwenzako tayari katangulia kukuandalia makazi, mfanye usafi mwenzake. Yaani pona pona yako ni kuongea ukweli wako tu. Awadhi aliendelea kumtisha na safari hii alikuwa amemshikia bastola. Kaka, usiniue. Mimi ni... Hakuweza kumaliza. Alianguka chini na Awadhi alipomkagua aliona sindano shingoni. Alitoka mbio kutoka eneo lile kwani alihisi ni hatari. Unadhani utafanikiwa kukipata kile kitu ambacho nakitaka Awadhi? Aligeuka nyuma kumwangalia aliyekuwa anamuuliza swali hilo. Hakuamini macho yake, kwani alikutana na mwili wa rafiki yake ambaye alikuwa anampatia siri zote za mzee Maliki Bolenge. Mwili ule ulikuwa chini, huku damu zikiwa zinatoka kichwani mwake. No, Rajivu, huwezi kufa namna hiyo. Awadhi alipiga kelele akirudi kule ulipo mwili wa Rajivu. Shusha hiyo silaha yako chini haraka. Catherine alikuwa ameshamweka mtu kati kijana ambaye alitaka kumuua Awadhi. Nasema weka silaha yako chini, unielewe au? Alizidi kutoa agizo ambalo lilionekana kama kupuuzwa na kijana huyo ambaye akushusha silaha yake. Catherine hakuwa na la ziada. Alichokifanya ni kumiminia risasi kama tatu kichwani mwake. Kisha alimfuata Awadhi wakati kijana huyo akienda chini. Awadhi, achana rafiki yako kwa sasa, hana msaada kwetu. Hii ni mbinu ya mzee Maliki, anataka kutoroka, hebu tuondoke hapa haraka. Catherine alimwambia Awadhi akimvuta mkono kutoka pale, japo Awadhi hakutaka kutoka, lakini Catherine alipambana mpaka alifanikiwa kuondoka naye. Walifika na kukuta hakuna mtu pale swimming pool. Walitazamana na kisha waliondoka haraka sana kuelekea ambapo kulipokuwa na gari lao. Atakuwa kaelekea wapi huyu mpuzi? Catherine aliuliza huku akifunga mkanda. Awadhi hakujibu chochote zaidi ya kuwasha gari na kuliondoa kasi. Alitoa simu na kumpigia Frank ambaye alikuwa na mchungaji Loney. Frank, naomba ifuatilie namba ya mzee Maliki Bolenge, katutoroka sijui kaelekea wapi, alisema Awadhi. Katoroka? Mbona unaongea kwa sauti ya unyonge? Kuna usalama huko kweli brother? Rajiv kaka, kafanya nini tena? Frank aliuliza. Kawawa na watu wa mzee Maliki Bolenge, inauma sana Frank. Nadhani najua tulipokutana na mwana. Haiwezekani bro, hebu kuja kwanza na kupigia muda si mrefu. Frank alikata simu yake. Madam, sikubali kabla jogoo kufanya yake, lazima nimuonyeshe huyu mzee Maliki wa mafia wangu. Yaani kaliua jembe langu, atajuta nasema. Awadhi aliongea huku akifuta machozi yake kwa kiganja chake. Catherine alimtolea tu macho, kwani alijua ana hasira sana, hivyo hakuona sababu ya kumsemesha au kujibu chochote. Simu yako inaita, Catherine alimwambia Awadhi baada ya kuona yuko mbali kimawazo. Alafu simamisha gari tafadhali, Catherine alimwambia Awadhi kwa kuhofia usalama wao. Wakati huo huo alikuwa akiongea na Franki. Kasema yuko barabarani uelekeo wa Doso, Awadhi alimwambia Catherine baada ya kukata simu, na wakati huo huo alikuwa akishuka kumpisha Catherine. Imekula kwake hiyo. Weka sawa silaha yako, tunatakiwa tumdake kabla hajaingia kwenye ile hifadhi, Catherine alimweka sawa Awadhi. Wakati huo huo alikuwa akibadili gia kuhakikisha kuwa gari lilikuwa linatembea mwendo aliokuwa anautaka yeye. Iko tayari kitambo, wewe kanyaga mafuta tu, alimjibu. Na kwa mbali walianza kuona mwanga wa taa za gari. Hiyo iliwapa moyo kuwa wanamkaribia mzee Maliki Bolenge. Na wakati huo huo kuna gari jingine lilikuwa linakuja nyuma yao. Madam, liingize polini gari letu tulitumia la huyu bwege huko nyuma, Awadhi alimwambia Catherine. Bila kujibu kitu, Catherine alipunguza mwendo, kisha alilingiza gari polini na kulisimamisha, wakashuka haraka. Vifaa vyao vilikuwa mikononi kurudi pale barabarani. Catherine alisimamisha lile gari na baada ya kusimama Awadhi alienda upande wa dereva na kumvutia nje. Kabla ya kufanya chochote, waliingia ndani ya gari lake na kuondoka zao na kumwachia vumbi tu. Kwa hapa itakuwa ngumu sana kutujua, Catherine alimwambia Awadhi ambaye alionekana kuwa alikuwa ana mawazo sana. Signal imesimama Thompson Hoteli, hivyo kuweni makini. Ujumbe kutoka kwa Frank uliingia kwa Awadhi. Yuko Thompson ile hoteli. Oh, vizuri, na pafahamu hapo, sio mbali kutoka hapa, kama mita kadhaa mbele, Catherine alimjibu Awadhi.
Wasili karibu na hoteli hiyo na kuliacha gari lile barabarani, kisha wao wakashuka na kuingia polini na kuanza kutembea kwa miguu. Haikuchukua muda mrefu wakawa nyuma ya hoteli hiyo. Utaingia ndani kupitia ukuta huu na mimi nitabaki kwa usalama. Ukikuta mazingira yako poa, unaomba unijuze kwa kutumia ishara, Catherine alimwambia Awadhi, huku akimkabidhi kifaa fulani hivi. Nakifanyaje sasa hiki? Awadhi alimuuliza. Utabonyeza hiyo button ya katikati, kisha utakiachia kitakwenda juu na mimi nitakiona, kisha nitafanya yangu. Poa poa. Awadhi alichukua na kuweka mfukoni, kisha akakwea ukuta na kurukia ndani. Catherine alibaki pale nje kuhakikisha kuwa hakuna mtu aliyekuwa anaingilia mipango yao. Nani wewe? Mlinzi aliuliza huku akija upande huo baada ya kumwona mtu akiwa amesimama karibu na ukuta. Mimi? Catherine alimuuliza. Kwa hiyo unauliza badala ya kujibu swali langu au unahisi namuuliza nani? Aliuliza huku akiwa anamfuata Catherine. Samani, kuna mtu namsubiri aliniambia tukutane hapa, sasa mpaka muda huu hajatokea. Catherine alidanganya. Hivi ninyi machangodoa, ni lini mtatanua hayo masikio yenu na kuelewa? Si tulishawaambia kwamba mtafute eneo jingine kwa ajili ya kufanya usodoma wenu? Kwani mpaka hapa tu? Alifoka mlinzi huyo huku akipigapiga kirungo chake. Naomba samahani kaka kwa kukaa hapa bila taarifa, nilikuwa sifahamu kama mlipiga marufuku eneo hili. Catherine alijitetea. Kwenda huko tena nyinyi tu pole pole ndio tusumbufu na tujizi sana. Mnajidai mnadanga, kumbe mna tageti zenu hapa. Nikihesabu mpaka tatu nisione sura yako hapa. Mlinzi yule alipiga mkwala kwa mtu ambaye alikuwa amjui. Alikuwa anaongea maneno hayo huku akiwa anamsogelea alipokuwepo Catherine. Hey, alipokuja kugeuka vizuri, akumuona Catherine. Aliangaza huku na kule lakini akumuona mtu. Catherine alizunguka upande wa pili na kukwea ukuta, kwani tayari kile kitaa tayari kilikuwa kimeshawaka. Na baada ya kutua ndani, alikimbilia ulipokuwa mti wa mpapai. Alitulia hapo, kwani kama alimuona mtu hivi alikuwa anakuja upande ule. Alimwangalia vizuri yule mlinzi, japo kulikuwa na giza, aliweza kumuona vizuri kwa sababu hakukuwa mbali sana. Psst. Alimpa ishara mlinzi huyo kumuita. Naye kichwa kichwa alimfuata akidhani ni mlinzi mwenzake. Kitendo cha kumfikia tu, alikutana teke la ubavu lililokuwa limempeleka chini. Kabla hajajibu shambulizi, Catherine alikuwa juu yake. Najua unapenda sana maisha yako. Mimi siwezi kufanya chochote iwapo utatekeleza maagizo yangu, Catherine alimwambia. Niko tayari dada. Kwa nini nihatarishe maisha yangu kwa kitu ambacho hakina faida kwangu na kwa familia yangu? Nipe tu hayo maagizo. Catherine alimuinua pale akiwa kamwekea kisu shingoni. Kwa usalama wako nipeleke kilipo chumba cha ulinzi, alisema Catherine. Dada yangu, bwana hilo tu wala halina kizuizi. Twende, sio mbali, tupitie mlango huu wa dharura, alisema mlinzi huyo. Jiangalie, ukileta jeuri tu na kufanya kitu mbaya. Haya, fungua mlango haraka sana, alimuonya akiwa huku hajaondoa kile kisu shingoni mwake, mkono mwingine akimpiga Tanganyika jeki. Yule kijana aliufungua mlango, wakaingia ndani na moja kwa moja wakaelekea katika hicho chumba. Kuna mlinzi mlangoni, itakuwaje? Mlinzi huyo alimuuliza Catherine. Tumefika? Catherine alimuuliza. Ndiyo, ni pale aliposimama yule mlinzi. Mlinzi yule alimuonyesha Catherine. Catherine hakuchelewa. Alitoa kitambaa mfukoni kilichokuwa na madawa ya kulevya, kisha akamwekea puani. Pale alipozimia alimvuta kwenye korido ambayo ilikuwa na giza kidogo, kisha akanyata mpaka pale alipokuwa yule mlinzi mwingine. Alimpiga ngumi ya mgongo ambayo ilimpeleka chini, naye akumchelewesha alitoa kitambaa na kumwekea puani kama alivyokuwa amemfanyia wa mwanzo. Kisha aligusa mlango. Mlango ule ulijibu, akamvutia humo. Kijana aliyekuwa mle ndani alikuwa busy kuangalia video za ngono kwenye laptop yake, huku sauti yake ikiwa juu, hivyo kumrahisishia Catherine kazi yake. Na mimi nazipenda hizo video, unaonaje kama tukiangalia wote? Catherine alimwambia huku akimkalia. Wewe ni nani? Kijana huyu alijibu kwa hofu huku akiuangalia mlango. Acha uoga, unaangalia nini huko wewe? Tulia na mimi hapa, tupandishe maruhani kisha tucheze mchezo pamoja, au unaonaje? Catherine alimwambia huku akimpiga kisi la mdomo. Sawa, lakini mbona sikufahamu umeingiaje humu? Kijana huyo kwa hofu alimuuliza Catherine. Acha ujinga wewe, tufanye haraka kabla wakubwa zako hawajaingia humu ndani.
Au jisikii furaha nimekuja kukupa raha baada ya kujiumiza na hizo video zako? Catherine alimwambia huku akiwa ameanza kumshikashika shingoni na mkono mwingine ukiwa kwenye nywele za kijana huyu ambazo zilikuwa zimeshiba kwa mbolea. Yaani alikuwa na nywele nyingi. Kuona hivyo kijana wa watu akaingia mkenge na kujibu mapigo. Alimvamia Catherine mdomoni. Taratibu sasa, mbona kasi hivyo? Utafikiri magari ya IT bwana. Hivi vitu vingine havihitaji haraka, vina hatua yake bwana, alisema Catherine huku akijitoa. Utaratibu gani huo wakati humu hakuna mazingira rafiki ya kufanya tendo hili? Kijana huyu aliona kama Catherine alikuwa anamchelewesha hivi. Nipo kwa ajili yako, ukitaka hata masaa 100 nipo kwa ajili yako, kikubwa ni kufanya kazi yangu tu, alisema Catherine. Kazi gani hiyo? Niko tayari dada. Kijana huyu ambaye alishalewa na uzuri wa Catherine alijitoa muhanga kufanya kazi ya Catherine. Unaona hii picha? Nataka kuitafuta kwenye kamera zako. Alimuonyesha picha ya mzee Maliki Bolenge kwenye simu yake. Pokea kwanza simu. Alimrudishia simu kwanza. Subiri kwanza, kama hujapata chochote nipo control room na kupa jibu sasa hivi, alisema Catherine. Fanya haraka basi, mimi niko hapa counter najaribu kufanya ufukunyuku wangu nikiwa kama mteja hapa, Awadhi alimjibu. Sasa hivi wala usijali, Catherine alisema kisha akakata simu. Haya basi, anza kazi yako kipenzi. Catherine alimkabidhi simu huku mkono mwingine ukiwa begani kwa kijana huyo. Okay. Walianza kufuatilia picha zote zilizokuwa zimerekodiwa muda mfupi tu uliopita na watu wote waliokuwa wameingia humo ndani. Wakati wakiendelea kuzikagua, hatimaye waliweza kumuona akiwa ameongozana na vijana wake wawili sambamba na warembo wawili. Huyu hapa, hebu angalia anaelekea wapi, Catherine alimwambia. Katoka mapokezi kapelekwa suite room namba 5. Bila shaka hataki usumbufu, kaona awe karibu na watoto wake. Kijana huyu alimwambia Catherine huku akiwa anajichekesha chekesha, lakini Catherine alipiga simu kwa Awadhi. Namba 5, ghorofa ya 4, na kuja usiende peke yako. Alikata simu na kuiweka mfukoni. Kisha alimvuta kijana huyo ambaye alikuwa amelegea kama mlenda, akijua kuwa kuna vitu vizuri vilikuwa vinakuja mbele yake. Kumbe mwenzake aliona kabati pembeni, akamweka kitambaa puani kama kawaida yake, kisha akamfungia humo. Alitoka kwa kasi sana kuelekea kule alipokuwepo Awadhi, tayari kwa kuelekea katika shughuli yao. Alimkuta Awadhi akiwa bado pale kaunta akimsubiri. Ghafla alikuja Catherine na kumpiga begani. Wakaongozana kuelekea floor ya juu mpaka kilipokuwa chumba nambari 5. Walifanya ukaguzi kwenye milango ya vyumba vya jirani kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anachungulia. Hatuna muda kupoteza hapa, mlango ni huu hapa, fanya mambo yako, tuzame ndani, Catherine alimwambia Awadhi. Awadhi alitoka mbio mpaka mapokezi ambapo hakupoteza muda. Alimuita yule dada kwa kutumia ishara. Dada wa watu alitoka pale pasipo kujua alikuwa ameitiwa nini. Kifo kinakuita mrembo, alimnong'oneza sikioni. Kivipi kaka yangu? Usalama ni kupiga simu chumba nambari 5 tu na si vinginevyo, Awadhi alimwambia. Kuna nini mpaka nipige simu wakati utaratibu hauko hivyo? Dada yule alimjibu. Awadhi aliona kama anapotezwa muda. Alichomoa bastola yake na kumwekea kichwani. Chaguo ni lako, kunyoa ama kusuka. Aliongoza mpaka ilipokuwa simu ili kunusuru roho yake, kwani alijua nini maana ya bastola kugusa ngozi yake ya kichwa. Alipiga ile namba ya suite room namba 5 na baada ya kupokelewa alifanya kama alivyokuwa ameelekezwa na Awadhi. Ehe, nakusikia. Tafadhali fungua mlango, fundi wetu anahitaji kurekebisha mfumo wa maji ya moto, alisema binti huyo. Mbona huko vizuri? Kijana mzee Maliki Bolenge aliuliza. Ni kweli, lakini muda si mrefu utaleta tatizo, ndio maana tukamuita fundi arekebishe, alisema binti huyo. Okay, sawa. Baada ya kumaliza, Awadhi alimvuta chini ya meza na kumfunga sotepo mdomoni na kumfunga kamba miguuni na mikononi. Kisha alitoka mbio kuelekea ghorofa ya juu ambapo alikutana mauaji makubwa ambayo hakuyatarajia kuyaona kwa muda huo. Aliingia ndani kwa tahadhari ya hali ya juu, kwani hakujua ni nani aliyekuwa amefanya mauaji yale, kama ni Catherine au mzee Maliki Bolenge na kundi lake. Kumkuta Catherine akiwa amempigisha magoti mzee Maliki Bolenge kulimfanya Awadhi arudi nje na kuvutia ndani mwili wa mmoja wa vijana wa mzee Maliki Bolenge ambao ulikuwa sakafuni ukiwa umelalia damu. Kisha akaufunga mlango kwa ndani Na kumfuata mzee Maliki Bolenge pale chini. Utajuta kuumiza moyo wa madam, mwanaharamu wewe. Awadhi aliongea na kuanza kumtandika mangumi ambayo yalimpeleka chini mzee Maliki Bolenge. Leo hii umekuwa adui yangu Awadhi, au umesahau fadhila zangu? Mzee Maliki Bolenge alimuuliza Awadhi. Majibu nayo mwenyewe, sina la kukujibu, lakini majibu nayo wewe mzee wangu. Madam, tunasubiri nini? Ile dawa inachukua muda wa saa 1:30, hivyo tusicheze faulo safari hii. Awadhi alimwambia Catherine ambaye alikuwa bidhe kuikunjua kamba. Alikuwa anaongea kwa uchungu sana Awadhi. Endelea kumlainisha huyo bwege, si alijua kurukaruka kwake tutamkosa. Akujua hii ni timu ya ushindi, japo tumepoteza vijana wetu wengi sana. Catherine alimjibu. Usijali madam. Awadhi alimjibu na kuanza upya kabisa kumshushia kipigo kikali ambacho kilimpelekea kuanza kutoa mabonge ya damu mdomoni. Baada ya kumaliza kukunja ile kamba, alimkabidhi Awadhi ambaye alianza kumfunga mzee Maliki Bolenge kiufundi zaidi. Inaonekana ndio ilikuwa shughuli zake. Na baada ya kumaliza, walifungua dirisha ambalo lilikuwa kubwa, lililokuwa limepambwa kwa vioo. Catherine alipanda mezani na kupita pale na kubana kwenye masikio ya dirisha hilo. Kisha alifungua bomba lililo juu ya dirisha. Alichungulia ndani na kumwambia Awadhi, "Faster, imekamilika." Awadhi alijiviringisha na kumwinua mzee Maliki Bolenge mpaka dirishani kwa sapoti ya Catherine. Alishuka naye kisha Catherine alifuata kwa kutumia kamba ile ile mpaka chini ambapo walipitia kwenye geti la nyuma. Na moja kwa moja walimchukua mpaka kwenye gari lililokuwa linashusha abiria hotelini hapo. Kuna nini ndugu zangu, mbona mnaingia bila taarifa? Aliuliza dereva wa gari hilo. Unasemaje, hilo gari sio la biashara? Awadhi alimuuliza huku akitoka nje ya gari. Hata kama, lakini maelewano ni muhimu sana. Dereva yule alimjibu Awadhi. Ingia ndani ya gari lako mpaka pale tutakaposema stop. Awadhi alimwambia dereva huyo huku akimwonyeshia bastola. Sawa bosi, usijali, nilikuwa nataka tu kuweka sawa biashara, lakini mpaka hapo nimeelewa. Dereva huyo alisema huku akifungua mlango na kuingia ndani. Haraka sana akafunga mkanda na alipokisha Awadhi amepanda, aliondoa gari huku Catherine akiwa katulia tuli. Hawakuwa na habari na lile gari ambalo walikuwa wamelipora. Walitelekeza pale pale na kwenda moja kwa moja mpaka walipokuwa wameliacha gari lao. Simama hapo mbele, Catherine alimwambia dereva wa gari hilo ambaye alikwenda na kusimama. Unakwenda wapi? Tulia hapa hapa nje, mengine hayakuhusu. Catherine alimwambia dereva wakati akitaka kushuka baada ya kuona Awadhi akienda chini kuliendea gari lao. Alikuja nao mpaka pale. Kisha Catherine akamuongoza mzee Maliki Bolenge kushuka na kuingia kwenye gari lao. Hayo yote yalikuwa kama movie ya kizungu hivi, kwani dereva yule hakujua chochote ambacho walikuwa wanakifanya wateja wake. Unadai kiasi gani? Awadhi alimtoa kwenye mshangao. Hapana kaka, nimewasaidia tu. Unafikiri na tatizo na ninyi basi? Wala. Alimjibu huku akiandaa kuondoa gari lake. Awadhi alimzuia baada ya kuingia ndani. Mbona unanikimbia? Au nimekuruhusu uondoke? Awadhi alimuuliza. Samani kaka. Aliomba radhi dereva huyo. Usijidai mjuaji kwetu, tutaondoka na kichwa chako. Si umemwona mwenzako? Naye alikuwa kama wewe. Sasa peleka umbea wako huko uendako, nitakufundisha adabu. Awadhi alimtisha sana dereva huyo huku akimkabidhi hela. Alishuka na kumpa ishara aondoke. Naye aliingia kwenye gari lao na kuondoka kurudi ambapo walipokuwa kina Frenki pamoja na mchungaji Done Ausa. Mshusheni mwingine kwenye gari aletwa alipokuwa mwenzake haraka. Aliongea Catherine huku akipanda ngazi kuelekea ndani ya gari hilo lililokuwa limemhifadhi mchungaji Lone akiwa ameongozana na Awadhi ambaye alikuwa anatoka jasho kama vile alikuwa ametoka kufanya mazoezi. Lete taarifa Frenki. Awadhi aliongea. Fresh kaka, kwa sasa jamaa kazinduka lakini bado ana maluelue hivi, alisema Frenki. Kikubwa ameamka, hakuna tatizo, Catherine alimjibu huku akifungua mlango na kuingia aliko mume wake, mchungaji Rodney Ausa. Jamani mume wangu, umepatwa na nini? Catherine alianza maigizo yake kwa mchungaji Rodney. Catherine mke wangu, umefuata nini huku? Mchungaji Rodney aliuliza kwa mshangao baada ya kumuona mke wake. Na mimi nikuulize wewe, umefuata nini hapa kutoka Senegali? Catherine aliuliza huku akivuta kiti aketi. Mkononi mwake alikuwa ameshikilia bastola yake. Mbona umekamata bastola mkononi? Au wewe ndio mmiliki wa genge hili la majambazi?
Swali la mchungaji Lone kwa mke wake lilizima mara moja baada ya kuingizwa mzee Maliki Bolenge mle chumbani. Alitoa macho kwa mshangao kwa kile kitu ambacho alichokuwa anakiona mbele yake, maana alikuwa anamjua vizuri kabisa mzee Maliki Bolenge. Mzee Maliki, kulikoni? Mchungaji Lone alimuuliza. Ni kama wewe mchungaji, majibu yapo kwa mkeo, Mzee Maliki alijibu akianza kutapika mabonge ya damu kutokana na kipigo ambacho alichokuwa amekipokea kutoka kwa Awadhi. Frenki, huyu mchungaji feki amepata kichapo chochote cha maana kweli? Catherine aliuliza huku akimpiga ngumi mchungaji Lone Ausa. Mke wangu, umepata na nini? Mbona umekuwa katili hivyo? Mchungaji aliuliza huku akienda chini kutokana na uzito wa ile ngumi. Huwezi kuuliza swali ambalo majibu unayo mchungaji, Frenki alimwambia huku akimwinua pale chini. Wavueni nguo zao kisha walazeni kwenye chumba cha maji baridi mpaka kesho. Catherine alitoa maagizo kisha alitoka nje ya kile chumba, lakini kabla hajafanya chochote alishuhudia magari mawili ya polisi yakifika kwa kasi pale kupitia dirishani. Alirudi mbio mule ndani. Ficho letu limevamiwa, haraka tokeni kwa shambulio. Hakuna alipoteza muda mule ndani. Kila mmoja alichukua silaha yake na kutoka nje tayari kwa mapambano. Walitoka na kuungana vijana wao ambao hawakusubiri amri, walikuwa wameshaanza mapambano. Vita ilikuwa kali kiasi cha vijana wengi wa Frenki kuuawa kutokana na kushukizwa na shambulio lile. Tendo lile lilimfanya Catherine amwite Awadhi kurudi ndani kuwachukua watu wao ili watoroke kabla askari hawajamkaribia. Wako wapi? Awadhi, wako wapi hawa wanauliza? Catherine alimuuliza Awadhi baada ya kukuta chumba kikiwa wazi, akina mchungaji Loney wala mzee Maliki Bolenge. Awadhi hakujibu kitu zaidi ya kutoka nje mpaka alipokuwa amejificha Frenki na kumueleza kila kitu juu ya kutoroka kwa kina mzee Maliki Bolenge na mchungaji Ausa. Kwa hiyo hawa askari walikuja kuwaokoa? Hakuna haja ya kuulizana maswali, cha kufanya hapa ni kuwafuata tu, Awadhi alimwambia Frenki. Kisha walitoka mbio kuelekea porini. Catherine alipita dirishani na kuanza kufanya mashambulizi kwa wale askari ambao walikuwa wamejua kwamba wameshashinda vita ile, baada ya kuona kwamba kuna utulivu sana pale ndani. Hivyo walianza kuzunguka jengo lile wakiwa wamejisahau kabisa, na hivyo ilikuwa fursa kwa Catherine kuwashambulia. Wow, unaonekana ni fundi wa kufuatilia misheni za watu. Catherine alimuuliza mmoja wa askari ambaye alikuwa kiongozi wa timu ile. Unasema? Haikuwa bahati kwake, kwani alikutana risasi ya kichwa ambayo ilimtenganisha ulimwengu huu ambao kila kiumbe hupenda kuuishi, na ikiwezekana asizeeke bali abaki kijana. Catherine hakuna sababu ya kuendelea kusalia pale. Alitoka na kuwafuata wenzake ambao tayari walikuwa porini kuwasaka kina mzee Maliki Bolenge pamoja na mchungaji Ausa. Mwanangu, unakwenda wapi? Mzee Nyeye alimuuliza Catherine aliyekuwa anampita kwenye kipori akiwa na zana zake za kazi, yani upinde pamoja na mshale. Mzee Nyeye? Naam Catherine, umefuata nini huku? Nimekuja kuwasaidieni kuwakamata watu wenu, Mzee Nyeye alimjibu. Mbona hakutupigia hata simu? Catherine alishangaa kumsikia Mzee Nyeye akisema kaja kuwasaidia. Haya mzee wangu, hatuna muda wa kupoteza hapa. Wametukimbia tulivyokuwa tumevamiwa na maskari. Hatujui wapo wapi kwa sasa. Wakina Wadhi wapo na wanawasaka kule, Catherine alimwambia Mzee Nyeye huku akianza kuondoka. Unakwenda wapi Catherine? Mzee Nyeye alimuuliza huku akimshika mkono. Kwamba hujinisikia au? Catherine aligeuka kama mbogo hivi na kumuuliza Mzee Nyeye ambaye wala akushangaa hali ile. Tatizo unalaka sana mwanangu, au umesahau kuwa mimi ndio mtawala wa huu msitu? Unafikiri kuna ambaye atatoka salama ndani ya msitu huu bila ruhusa yangu? Tamia! Mzee Nyeye alipiga kelele na kumuita mtoto wake Tamia, kitu ambacho kilikuwa kimemshangaza sana Catherine. Tamia, Tamia wa nini sasa? Catherine aliuliza. Dakika 0 utapata majibu ya maswali yako, Mzee Nyeye alimjibu, na wakati huo huo Tamia alitokea huku akiwa kwenye mkokoteni. Mkokoteni huo ulikuwa unavutwa na punda. Catherine hakuamini macho yake kwa kile kitu ambacho alichokuwa anakiona mbele yake. Tamia, kabeba nini Mzee Nyeye? Catherine aliuliza. Ni wajibu wako kwenda kuangalia kuna nini ndani ya mkokoteni huo, Mzee Nyee alimjibu Catherine. Catherine aliuendea mkokoteni huo na kuchungulia ndani. Hakuamini alichokuwa anakiona mule ndani. Catherine alitokwa na macho vile kama amepigwa kabali ya shingo. Muda huo huo alikuja Awadhi na Frenki wakiwa hoi. Hawa watu sijui wameelekea wapi madam. Tumewatafuta kila kona lakini hatujawapata. Awadhi aliongea, lakini alishangaa kumuona mzee Nyee akicheka mpaka kuanguka chini. Tendo hilo lilimshangaza sana wakina Awadhi. Madam, mbona huyu mzee wako anatudhihaki? Frenki aliuliza. Lakini Catherine hakuweza kujibu chochote zaidi ya kunyosha mkono wake kwenye mkokoteni. Wakina Awadhi walikwenda kuangalia nini kilichokuwepo mule ndani. Walipofika kwenye mkokoteni ule, walishangaa kukutana na sura kina mzee Maliki Bolenge pamoja na mchungaji Lone Ausa wakiwa wametapakaa damu miili yao yote. Awadhi alipanda kwenye mkokoteni huo na kuangalia, huku Frenki na Tamia wakiwa wanamfuatilia. Mungu mkubwa, nilijua amekufa, kumbe bado anapumua, aliongea Tamia baada ya kumsikia mchungaji Lone akipiga chafya. Na hii ni baada ya Awadhi ya kumwekea dawa fulani hivi puani. Catherine kusikia hivyo alikuja mbio kwa kuhakikisha kama ni kweli alichokuwa anakisikia. Wazima? Catherine aliuliza. Kumbe bado nampenda huyu mpuzi eh? Mzee Nyee alimuuliza Catherine huku akimfuata kwa nyuma. Kwa nini unasema hivyo? Catherine aliuliza huku akiukaribia mkokoteni. Kwa nini uliduaa baada ya kuona miili yao kwenye hili gari la ng'ombe? Mzee Nyee alimtongoza swali jingine. Alimpotezea mzee Nyee. Baada ya kufika kwenye mkokoteni, alipanda na kuanza kukagua mapigo ya moyo ili kuthibitisha alichokuwa anakisikia kwamba kilikuwa ni kweli juu ya mchungaji Lone Ausa. Madam, hawa ni wazima ila wanahitaji muda tu, Awadhi alimwambia. Kazi mnayoifanya mmeidandia kwa mbele. Sisi ndio tulianza na sio kwamba hatukujua tulichokifanya, la hasha. Tulijua hilo. Baada ya kukuta wakiwa mbio tukajua kuna jambo, hivyo moja kwa moja tukaona tufanye jambo. Ndio binti yangu aliporushia sindano ya sumu ambazo ziliwapata shingoni na kuishiwa nguvu. Mzee Nyee alieleza. Na vipi kuhusu hizi damu? Frenki aliuliza huku akiwa amemtolea macho Tamia. Hizo sio damu kijana wangu, ni dawa ambayo usipokuwa makini unaweza ukadhani ni damu. Hiyo huwa tunatumia kumchanganya adui aliyezima akazinduka na kujikuta na damu mwilini. Lazima awe mpole, na hiki ndicho kilichotokea kwao. Majibu ya mzee Nyee yalimvunja mbavu sana Catherine, ambaye mpaka muda huo alikuwa mpole sana, akidhani labda walikuwa wamekufa. Ila umeweza mzee, kiukweli nilishiwa nguvu sana, yani wafe kabla mimi kuwashikisha adabu we. Catherine aliongea huku akicheka. Nilijua na ndio maana nilikuwa nacheka tu, maana sura ambayo niliona kwako sijawahi kuiona toka nikutane na wewe siku ya kwanza. Mzee Nyee alimjibu. Nasikia kiu jamani. Mzee Maliki aliongea kwa tabu sana, lakini Catherine alikataa kumpa maji. Badala yake walielekea mpaka kwenye yale magara ambayo kwa muda ule waliyafanya kama makazi yao. Kisha walichukua na kuwaingiza kwenye gari. Ndugu zangu, hawa watu sihitaji kuwaua huku ugenini. Nataka kuwafanyia kitu ambacho hawataamini. Hivyo mzee wangu na mdogo wangu Tamia, Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo na kwa wengine. Mwisho kabisa, mwambie Maria kuwa nampenda sana na nitarudi tena Naija kwa ajili yake. Catherine aliongea maneno haya ambayo yalionekana kuwa machungu sana, kwani machozi yalikuwa yanamtoka kama maji hivi. Bila shaka ni kwa sababu alikuwa anakwenda kuachana na timu yake mpya aliyokuwa nayo ugenini. Sina la kusema mwanangu, lakini niseme tu kwamba tutakukumbuka sana, maana ndani ya muda mfupi tumeishi kama familia hivi. Nakuombea huko uendako ufike salama, na pia usitusahau ndugu zako. Mzee Nyee aliongea huku akimpa mkono Catherine. Tamia, mbona upo mbali? Catherine alimuuliza. Lakini Tamia hakujibu chochote. Badala yake alijifunika kitenge usoni na kuanza kulia. Hakika ilikuwa ni huzuni sana kuachana. Walitamani waendelee kuishi pamoja. Catherine walikuwa wameshamzoea tayari. Madam, wanaweza kuja hapa na kutukuta hapa. Si unaona kuna magari yao hapa? Awadhi alimwambia Catherine.
Baada ya kuona kuagana akuishi, akaamua kukatisha maongezi, na wakati huo huo yeye alikuwa tayari ameshapanda kwenye gari. Frank, tutawasiliana, najua mwisho wa hii operation ni mwanzo wa operation mpya wa sisi kufanya kazi pamoja. Kathleen alimwaga Frank ambaye alikuwa msaada mkubwa sana kwao na kwenye shughuli zake zote. Usijali dada Kathleen, muda wote, wakati wowote utakaonihitaji, mimi nitakuwepo kwa ajili yako. Frank alimjibu huku akimpa mkono. Kaka Awadhi, ukifika tuwasiliane, si unakumbuka ishu yetu haijakamilika? Alimgeukia Awadhi. Nakumbuka vizuri sana, hivyo tuombeane uzima tufike salama. Alijibu Awadhi. Nitaka kusahau binti yangu, kuna hii dawa nitawapaka hawa baada ya masaa 6 hivi, hizo damu zitaondoka. Mzee alimfuata Kathleen, kisha alimkabidhi kichupa chekundu. Kathleen alikipokea kichupa kile na kumshukuru. Baada ya hapo, Awadhi aliwasha gari na kuianza safari ya kuelekea nchini Senegali. Ndani ya ukumbi wa kanisa la Jesus Our King nchini Senegali, kulikuwa na kikao cha moto sana kujadili mambo mbalimbali ambayo ya kulistawisha kanisa lao ambalo lilikuwa limepata mtikisiko kidogo kutokana na mauaji ambayo yalitokana, huku chanzo kikielezwa kwamba kilikuwa ni mchungaji Ausa ambaye mwanzo aliaminika sana na kila muumini, lakini kadri siku zilivyokuwa zinasonga mbele kila mtu alimchukia sana mchungaji Lone Ausa. Ukumbi ulikuwa kimya sana. Wote walikuwa wanamsikiliza mkuu wa kanisa hilo lenye makao makuu yake nchini Tanzania katika mkoa wa Mbeya. Nadhani utashangaa sana ni kwa nini kanisa hilo lianzie mkoani Mbeya. Kitakwimu mkoa huu ndio unaongoza kwa kuona makanisa mengi nchini Tanzania. Hivyo hata kanisa hilo lilianzia hapo. Na leo hii mkuu wa kanisa hilo Daktari Sylvester Kitesa alikuwa ndani ya mji wa Dakar, sehemu lilipokuwa kanisa hili, akiongoza kikao maalum. Kama nilivyowaambia hapo awali, mchungaji Lone Ausa ameondolewa rasmi kuwa mchungaji wa kanisa letu kutokana na mabaraa ambayo ametuletea. Nadhani hakuna nilijua hili. Kwa upande wangu nilikuwa siamini hizi tetesi kumuhusu mpaka pale niliposhuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Tulipokuwa Kila, alipata tatizo ambalo lilipelekea kupoteza fahamu, na hapo ndipo nilikutana maajabu ya dunia. Inasikitisha sana kuongea maneno haya. Yaani maajabu ya dunia kutoka kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye siwezi kuyaweka wazi, lakini naomba mfahamu tu kuwa vilikuwa vitu ambavyo ni chukizo machoni pa binadamu na Mwenyezi Mungu pia. Alipobaini nimejua alitoroka nchini na mpaka sasa hatujui yuko wapi, na hata mchungaji Simon Mwaduko analijua hili. Alimtaja mchungaji Simon Mwaduko ambaye alisimama na kuunga mkono yale ambayo alikuwa amesema mkuu wake. Hivyo niombe ndugu zangu, tuzike yale yote yaliyotokea huko nyuma. Najua inauma sana, lakini bado hatuwezi kuwafufua wapendwa wetu, na badala yake tumkabidhi Mwenyezi Mungu afanye maamuzi yake, na sisi tubaki kufanya kazi yake alituagiza. Mzee Isaya Danieli na kijana wangu Otago Matthew, najua machungu yenu, na mbaya zaidi nimepata taarifa kuwa mke wake ambaye ilisemekana kuwa alitekwa na kuuawa haikuwa kweli, kwani alikwenda nchini Nigeria, huko alimteka binti yenu Jennifer. Na hii imedhihirisha kabisa ni namna gani familia hii ilikuwa ni ya kishetani. Alipolingiza ili swala, alikuwa kama amewasha moto, kwani mikono ilikuwa juu kutaka nafasi ya kuongea. Ndiyo Dr. Brown. Alimruhusu mzee Brown ambaye ni kiongozi wa kanisa hilo nchini Senegali. Nashukuru kwa nafasi mkuu wangu, naomba nichangie katika hili. Yule mama kufanya tukio lake la utekaji kwa mtoto yule ilikuwa ni hasira tu, kwani maelezo ya mume wake na marehemu mama Jennifer, Bwana Otago Matthew, alisema kuwa yule mtoto ni wa mchungaji Doni Ausa, na hilo alilifahamu miezi kadhaa nyuma kabla ya umauti kumkuta mke wake. Na inavyoonekana mhusika wa mauaji yale alikuwa ni mchungaji mwenyewe katika kupoteza ushahidi. Alisema Daktari Brown. Otago Matthew, hebu thibitisha hili. Daktari Sylvester Kitesa alimuinua mhusika. Mkuu yuko sahihi kabisa, na mbaya zaidi aliwahi kunitisha kuwa iwapo nitaongea kokote atanipeleka alipokuwa anapeleka wengine ambao walidai ni mabingwa kufuatilia nyendo zake. Hivyo mimi sikuwa na jinsi ya niliamua kukaa Kimya. Alishindwa kuendelea. Alikaa chini na kuanza kulia. Ndugu zanguni, mnaona jinsi mambo haya yanavyochoma mioyo yetu. Na haya ndiyo yalinifanya nimtume kijana wangu kuja kufanya uchunguzi wa mwisho. Nikaona nije kutafuta suluhu ambayo limeshapatikana, sidhani kama litajirudia tena. Mchungaji Simon Maduko, hebu sogea hapa mbele. Mchungaji Simon Maduko alisogea mbele. Kisha Daktari Sylvester Kitesa akaendelea. Ndugu zangu, huyu kwa sasa ndio atakuwa mchungaji wa kanisa letu akiwa chini ya kiongozi wake Daktari Brown Lutasia. Naombeni mumpe ushirikiano wa kila aina, na pale ambapo atakuwa anakwenda kinyume msisite kumweka chini na kumkanya. Daktari Sylvester Kitesa alimalizia. Lakini wakiwa wanamalizia kikao chao, aliingia mtu ambaye hawakuwahi kumuona kabla. Habari wakuu wangu, alisalimia mtu huyo. Unasemaje kijana? Alafu umepitaje mlangoni bila idhini yetu? Daktari Brown Lutasia alimuuliza kijana huyu aliyekuwa na bastola mkononi. Nimeingia mwenyewe hapa na sijaja hapa kuomba msaada au kuwafanyia kitu kibaya, zaidi ya kueleza kuwa kuna mtu msimtarajia anahitaji kuwaona. Kutuona? Kutuona sisi? Ametokea wapi? Daktari Sylvester Kitesa naye aliongeza swali baada ya kuona kijana huyo alikuwa akiongea kwa kujiamini zaidi. Hiyo sio kazi yangu, mtamuuliza mwenyewe, alijibu kijana yule. Basi mwambie aingie. Daktari Brown alimruhusu. Aliingia mtu ambaye alikuwa ameficha mwili wake kwa mavazi maalum ambayo yaliacha macho tu. Kila mtu mle ndani alisimama kwa hofu, kwani wengi wao walihisi ni gaidi alikuwa amevamia kanisa lao. Wakiwa kwenye mshangao huo, mtu huyo alitoa lile vazi lake na kubakia na suruali yake ya jinsi, fulana nyeusi, na chini alikuwa amevalia kiatu cha American boot. Mama mchungaji? Daktari Brown alimuuliza kwa mshangao. Wala hujakosea mzee wangu, mimi ndiye mwenyewe mama mchungaji ambaye kwa sasa si mama mchungaji, niite tu Catherine. Niko hapa mbele yenu kuomba radhi pamoja na kukiri mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mengi niliyokuwa nimefanya ambayo ni kinyume na utaratibu. Baba Askofu, Daktari Brown na wengine wote mliokuwa humu ndani, mimi ndio nimefanya matukio yote yaliyotokea miaka ya hivi karibuni. Mimi ndiye muuaji ambaye sikutaka kuonyesha sura yangu hadharani. Nilifanya haya yote kwa wale wote ambao walikuwa wakinizuia katika jitihada zangu za kuwakamata na kuwaadhibu wale wote ambao walihusika kwenye mauaji ya mama yangu pamoja na wenzake. Watu hao walikuwa wanatumiwa kama njia ya kuwavutia waumini kwa miujiza feki, na baada ya kufanikisha hilo waliamua kuwaua. Na wahusika hao walikuwa ni mchungaji Lone au sana mzee Lukosa pamoja na wenzao. Hivyo mauaji yote niliyoyafanya kwa wale wote ambao niliwabaini mapema, na ninavyoongea hivi hapo nje nimewaleta mchungaji Lone pamoja na mtu ambaye alimpeleka kwa wataalamu mbalimbali na kumng'arisha nyota yake wakati akijua ni kinyume na utume. Hivyo niko mbele yenu kutubu kwa kitu ambacho nilikuwa nimekifanya. Najua nimewakosea sana kwa hili njia niliyotumia kuwakamata watu hawa, lakini haikuwa nzuri sana. Roho yangu inanisuta na natumaini nikitubu hapa nitapata faraja. Naombeni mnisamehe. Wakati akiongea hayo, Awadhi alitoka nje na kuwaleta mchungaji Lone Ausa pamoja na mzee Maliki Bolenge. Kisha aliwapigisha magoti madhabahuni. Najua mkono wa sheria uko njiani kunikamata kwa niliyokuwa nimeyafanya, na mimi siko tayari kwa hili, ila wakifika waambieni kuwa chanzo cha haya yote ni hawa wawili, hasa huyu mchungaji Lone. Baada ya kuongea hayo, aliwamiminia risasi za miguu wote wawili na kupelekea watu wote waliokuwa mule ndani kufumba macho yao. Na wakati huo Awadhi alitoka mbio baada ya kusikia ving'ola vya magari vikiwa vinakuja pale kanisani. Catherine akaondoka pale alipokuwa amesimama. Badala yake alijipiga risasi ya kidevu ambayo ilimfumua sehemu ya chini ya mdomo wake. Ilipenya moja kwa moja mpaka kwenye fuvu la kichwa chake. Kisha alidondoka chini. Polisi walipofika pale, walikutana pilikapilika nyingi ya kujaribu kumnusuru Catherine pamoja na kumfanyia huduma ya kwanza wakina mzee Maliki Bolenge pamoja na mchungaji Ausa. Maskini Catherine hakuwa hai tena. Alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Alikuwa ni marehemu. Sio Catherine yule ambaye tulikuwa tunamuona muda wote akiwa na bastola yake mkononi.
bali sasa hivi ni Catherine ambaye alikuwa amefumba macho yake pale sakafuni. Polisi walisimuliwa kila kitu kilichokuwa kimetokea na kufanywa na Catherine, kitu kilichowafanya wawachukue wakina mzee Maliki Bolenge pamoja na mchungaji Hausa na kuubeba mwili wa Catherine ambaye alishakuwa marehemu kwa muda huo. Wanashukuru viongozi wa kanisa hilo kwa ushirikiano wao ambao walikuwa wameonyesha katika tukio hilo. Waliahidi kumtafuta Awadhi na washirika wao kwa ajili ya kujibu tuhuma zilizokuwa zinawakabili. Kisha waliondoka huku wakiwaacha watu waliokuwa wakijadili kitu ambacho kilichokuwa kimetokea pale. Baada ya uchunguzi wa kina kufanywa na jeshi la polisi, waliwakuta na makosa ambayo yalipelekea kifungo cha maisha kwa mchungaji Lone Ausa. Na kwa kuwa hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja ambao ulimfanya atiwe hatiani, lakini pia sheria haikumwacha salama mzee Maliki Bolenge, kwani alihukumiwa miaka 16 jela. Na kanisa la Jesus Our King lilifungwa kwa muda kupisha uchunguzi wa kufuatilia uhalali wake, kwani serikali ya Senegali ilihusisha kanisa hilo na biashara ya dawa za kulevya. Naam, huu ni mwisho wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Labda tuseme funzo ambalo tutakao tumelipata katika simulizi hii. Kwenye maisha yetu kila siku tuepuke kuchukulia sheria mikononi, hata kama una vielelezo vyote vinavyokulinda, lakini kila kitu kinafanywa kwa sheria na taratibu zilizowekwa na taifa. Catherine alikuwa sahihi kumtafuta muuaji wa mama yake, lakini alikuwa amejichukulia sheria mikononi. Ilikuwa ni kosa kubwa sana kwake, kwani mwenye mamlaka ya kutoa hukumu ni Mwenyezi Mungu pekee, na kwa upande wa serikali ni mamlaka husika kisheria. Maamuzi yake yalipelekea vifo vya watu wengi sana ambao wengine hawakuwa na makosa yoyote, bali ni mimko yake tu ambayo ilisababishwa na hasira ambazo alikuwa ameshindwa kudhibiti. Na kama tumeona mwisho wake kwamba alijipiga risasi na kupoteza maisha. Vile vile tumeona pale kwa mchungaji Loney ambapo alikuwa anatumia njia ambazo sio sahihi katika kuhubiri kiasi kwamba inampelekea kifungo cha maisha. Vile vile tumeona kwa mzee Maliki Bolenge ambaye naye alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 16. Natumai utakuwa umejifunza mambo mengi sana tofauti na hayo ambayo nimeyatoa mimi. Usiache kufuatilia simulizi zetu ambazo zitakuwa zinafuata. Simulizi hii imetungwa na Sultani Uwezo ambaye anapatikana kwa nambari 0764857776. Msimuliaji wa simulizi hii ambao ulikuwa umeanza naye kuanzia episode ya kwanza mpaka episode hii ya mwisho ambayo ilikuwa ni 27 ni mimi Victor Dismas ambaye anapatikana kwa nambari 0716616279. Nikumbusha kwamba usiache kusubscribe katika chaneli yetu inakwenda kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube, andika Simulizi Arena, kisha bonyeza neno subscribe ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye. Tukutane katika simulizi mpya ambayo itaanza hivi karibuni.